Kutoka hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, Kishamba Media tumekwisha kufika hapa, tunasubiria mchezo wa Simba na Al Ahly Tripoli. Mashabiki wa Simba wamekwisha kuwasili, wanaingia uwanjani mdogo mdogo kwa sababu mageti yamekwisha kufunguliwa. Nipo na mashabiki wa Simba wamejipamba na wako tayari kuisapoti timu yao. Jamani, kwema?
Kwema, inakwaje?
Salama, uko vizuri?
Kama kawaida dadake.
Majina?
Mimi naitwa Hussein Jakaya, ndio jina langu halisia.
Na wewe?
Mimi naitwa Manyunyu Simba.
Bwana, hivi vitu mbona tunaanza kutishana mapema hivi, tunguli sijui kuna nini na vitu gani hivi?
Ya mhusika mkuu wa hivi vitu utamjua mara baada ya filimbi ya mwisho, dakika 90 kutamatika, ndio utamjua mhusika mkuu wa hivi vitu.
Al Hilali ama?
Ya, nadhani kama ilivyo.
We.
Hao ndio wahusika wakuu wa hivi vitu.
Sasa ndio umejipamba hivi kweli kweli.
Ubaya ubwela. Sisi hatulipi kisasi nje ya uwanja kwa maana ya kuwapiga mabomu, sijui nini, kurusha vyupa. No, sisi hatulipi huo ubaya. Sisi tunakuja kulipa kisasi ndani ya dakika 90 pale kunako dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam leo hii, jioni ya leo hii. Kwa hiyo kitu pekee ambacho naweza kuambia mashabiki waliopo nyumbani, bado hawajachelewa. Wakuje kunako dimba hili, tuje kuipa support timu yetu kuhakikisha tunapata ushindi na kusogea katika hatua ya makundi ya shirikisho barani Afrika.
Bwana mwenzako anasema kwamba nyinyi hamlipi kisasi kama kwa yale ambao waliwafanyia. Kwa nini bwana hawakuwatendea vyema?
Kutokana na wenyewe walivyojipanga kule ili watufanyie ubaya, si hatulipi ubaya, watakuja kuona ubaya wetu katikati ya dimba. Dimba hili ndio litatoa uamuzi wa leo kwamba Simba anapenya ama hapenyi, lakini tuko tayari kwenye kupenya.
Wenzenu waisha penya tayari tena na ushindi wa magoli 6.
Ya, mimi nisingependa kuwazungumzia nyuma mwiko kwa sababu wao yao na sisi ya kwetu. Leo ni siku ya Simba, kwa hiyo leo tunazungumza habari ya Simba tu. Nani kashinda sita? Yeye kashinda sita akamfunga nani? Timu gani ambayo kaifunga sita? Timu hata haijulikani kokote kule. Kwa hiyo mimi nacheza na timu ambayo hata kwenye lenki zile za kafu unaikuta. Kwa hiyo mimi nina shughuli kubwa ya kufanya. Mechi sio rahisi kama watu wanavyodhania, lakini ukubwa wa Simba leo tutahudhirisha hapo kunako dimba la Benjamin Mkapa. Wao ni wakubwa na sisi ni wakubwa. Kwa hiyo wakubwa kwa wakubwa tunakutana leo, lakini mimi nina home advantage kama ilivyo ada, niko nyumbani hapa, na leo nataka nionyeshe kwamba ubaya ubwela. Leo mimi niseme hii kauli leo ndo naizindua rasmi. Ubaya ubwela leo naizindua rasmi katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Kwenye ligi kuu tayari nimeshaizindua, ila katika michuano ya kimataifa leo naizindua leo rasmi ubaya ubwela.
Ubaya ubwela linazinduliwa rasmi.
Wao walijaribu kutufanyia kila aina ya ubaya na wakashindwa kutufunga wakiwa katika ardhi yao nyumbani. Leo sisi hatuwapigi mawe, haturushi baruti, hatufanyi nini, lakini ubaya ubwela upo pale dimbani leo hii.
Kwa hiyo tumekubaliana leo ni full amani kwa hata askari watulie, maanake nawaona wengi kweli kweli.
Yaani askari wangekaa pembeni, maana hamna mtu wa kuleta fujo kama unavyojua nchi yetu ilivyo. Hamnaga mtu wa fujo kwamba kuleta matatizo sijui ni nini. Watu wanaangalia mguuni, mguuni ndio panapomaliza matatizo. Yaani Simba leo alivyojipanga kwamba leo tunamaliza hapa hapa kwenye dimba la Mkapa. Yaani hapa atoki mtu, atoki mtu kweli. Na Simba sisi mashabiki kama tulivyokuja, tunaamini kabisa Simba yetu, na sisi mashabiki tumekuja kwamba mmalize kila kitu. Mashabiki wenu sisi tunahitaji pointi 3 hapo leo ndani ya dimba la Mkapa, kama ni leo leo mmalize.
Lakini hem tuzungumze leo uhalisia. Point 3 zinapatikana leo. Nikianza na wewe pia. Zinapatikana uhalisia tu ule.
Ya, mimi niseme sioni cha kunizuia kupata ushindi katika mechi ya leo, kwa sababu squad yangu bado iko bora, iko vizuri. Kwa hiyo ni jukumu la mwalimu nani aanze, nani aanzie benchi. Lakini ukizungumzia habari ya squad, au sina hofu yoyote juu ya matokeo leo hii. Kwa hiyo tumejiandaa vema, tumejiandaa kikamilifu na kila mchezaji anamzuka, ana morali na anatambua deni lililopo mbele yake. Kwa hiyo kila atakayepata nafasi leo hii basi ana jukumu zito la kwenda kuifanyia vema nembo ya Simba kuhakikisha tunatoka katika hatua hii na kusogea katika hatua ya makundi. Sisi hizi level tumeshapita kitambo. Sijawahi kusumbuliwa katika hizi level. Kwa hiyo msimu huu nimejipanga kweli kweli, na hapa natoa salamu kwa mama. Kuna watu walijaribu wakafeli. Mimi mwaka huu mama namwahidi namletea kombe la shirikisho hapa.
Fainali maana yake.
Namwahidi mama, namletea kombe la shirikisho hapa mwaka huu. Simba nimejipanga kweli kweli.
Mama amesikia.
Mama amesikia eh?
Kwa hiyo tukubaliane tukimalizia malizia. Wewe mechi unaionaje? Uzito. Umewaona wamekuja Waarabu wanajiamini, wako na security guard nyingi kweli kweli. Unaionaje?
Unajua wenyewe hata waje na security hapa bado hapasaidii. Kwa ajili mpira hapa kwa Mkapa atoki mtu, atoki mtu kweli. Ukibahatika hata kuipata drone wewe ushukuru. Ila hapa kufungwa ni lazima. Yaani hapa kufungwa utake, ukatae, ukubali, kufungwa ni lazima.
Hata wafanye nini?
Hapa hainaga hiyo. Yaani hapa ni kufungwa lazima.
Waswahili mmeipania mechi.
Yaani hapa tuko moto kweli kweli. Hapa ni kutoka mtu hawezi.
Ngapi leo?
Yaani hapo sana sana kala 2 3 kawaida.
Na leo goli ushindi wowote, cha msingi msiruhusu goli, mnasonga mbele.
Yaani hapo ndo hicho, ushindi ni wowote, lazima leo tushinde.
Na mnashinda.
Na tunashinda kwa asilimia zote.
Sema mnajiamini sana Simba.
Yaani tuko tayari, yani kwamba kila kitu kimekwisha. Kama mashabiki tumeshafika. Sasa hapo tena nini? Kikosi kimeshaandaliwa pamoja na wachezaji wetu ni wapya, lakini sasa kimeshakaa kwenye level yake.
Mko tayari kushindana.
Yaani kila kitu kumaliza pambano leo.
Bwana, asante.
Asante sana.
Shukrani sana bwana. Mashabiki hawa wanakuambia leo Mwarabu atake asitake, anune aliye, ushindi ni lazima bwana.